Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Mpango mkakati wetu tuliutengeneza kwa muda mrefu sana. Tulikaa nao tukautengeneza. Kuna siku moja niliwahi kuzungumzia habari za huu mpango mkakati. Huwa mahakama tunajivunia sana kwa sababu ndio dira ambayo inatuongoza na tumejikita pale pale. Huwa hatutaki kusikia filimbi nyingine. Yaani mtu mwingine akituambia si divert nenda huku, ni sisi ni hapo hapo. Siku moja nikawa nausema, mtu akaniambia, watu wana mipango mikakati bwana. Every office has a mpango mkakati. What's so special with your mpango mkakati? Nikamwambia I will always talk about mpango mkakati because hiyo ndio dira tuliokuwa tunauishi. Sisi hata mhudumu, hata mfanyakazi yoyote utakayemuuliza anauimba mpango mkakati. We know about it and we are focusing all what we do on that mpango mkakati. Kwa hiyo tutasikia habari za mpango mkakati. Kitu kingine ambacho tunapenda sana na kuwaomba ushirikiano na TLS ni eneo la Tehama. Hatuwezi kuendelea kuishi hivi. Lazima tubadilike, twende na dunia inakoelekea. Dunia sasa hivi inaenda kwenye kuachana na makaratasi. Ni process. Tunaenda polepole, lakini lazima ifike mahali tuachane nayo. Na kwa sasa hivi tumeshaanza, tulianza siku nyingi, lakini imekuwa ikitumika ndani kwa ndani. Ila mwaka huu mmeshuhudia tukianza sasa kutoa habari za Tehama nje ya mahakama. Tumeanza na mawakili, ule mfumo wa mawakili. Mmeona jinsi ambavyo sasa tumeona kwa sababu mawakili ni wadau wa muhimu. Mahakama hatuwezi kusurvive bila mawakili, na mawakili na nyie hamwezi kusurvive bila sisi. Hakuna namna ambavyo tutakaa sisi na nyie tugombane, lazima tu, kwa sababu kazi yetu ni hii moja na lengo ni kwa wananchi. Kwa hiyo ile advocates system ndio mwanzo wa sisi sasa kuanza kutumia mifumo yetu pamoja na wadau wa nje ya mahakama, wadau wetu ambao kwa vile mawakili ni wa muhimu sana katika wadau wetu, ndio tulioanza nao kuwatengenezea mfumo ili wote sasa wawe kwenye mfumo wa kitehama.
Shukuru sana, asante sana. We are very, very grateful. Na tunajua kwamba judiciary, moyo wenu uko mahali pema, mnataka kuimprove access to justice kwa Watanzania, mnataka kuwasaidia Watanzania kupata haki, mnataka pia kuhakikisha kwamba Tanzania inaendeshwa kwa mujibu wa utawala wa sheria, na tunashukuru sana kwa kazi zote mnazofanya, na tunataka kukuambieni judiciary kwamba tupo pamoja kabisa kabisa, na nakubaliana na wewe. Mimi napenda kusema kwamba judiciary na the bar na mawakili ni kama coin, shilingi. Upande moja kuna uso, upande moja kuna mnyama. So huwezi kuseparate uso na mnyama, ni shilingi moja. Kwa hivyo sisi ni kabisa wadau wenu wa ndani, ni ndugu zenu, na tunafanya kazi pamoja na tunataka kuendelea kufanya kazi pamoja na judiciary, kwa sababu without you, bila nyinyi hatuwezi kufanya kazi zetu, na pia bila sisi kwenye system ya advocacy, advocate system, hamwezi kufanya kazi yenu vizuri.